Wapi wakazi wa mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpimbwe? Surua haikubaliki kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Mpeleka kapate chanjo ya bure. MC Kwazi, kamata maiki baba, unilete ukumbini.
Amesimama vyema Waziri Ummy kukomesha surua. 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 Sasa kuanzia leo imefika kikomo, na watoto wote kuanzia leo wakapate chanjo. Surua sasa imefika wake mwisho kikomo, na watoto sasa kuanzia leo wakapate chanjo bure.
Chanjo ni bure Tanzania. Hata mkazi wa Maji Moto, peleke mwanao akapate chanjo, ni bure. Kuikwepa surua inawezekana.
Tunaye Mama Ummy Mwalimu, waziri wa afya ho. Tunaye Mama Ummy Mwalimu, waziri wa afya. Tanzania yetu imekumbwa na gonjwa kubwa la surua. Tunaye Mama Ummy Mwalimu kalikomesha. Leo mkoa wa Katavi tuna furaha tele. Mama Ummy Mwalimu katutembelea kwetu tena, kasema dalili za surua ni kutokwa na vipeleo, kukohoa na homa za mara nyingi haziishi tena. Hajaishi hapo, mama kaongezea dalili zingine, kikohozi kikavu, na hizo ndizo dalili ye. Madhara ya ugonjwa wa surua ni mengi, amesema mama, ni kupata ulemavu kwa watoto. Amesema mama, na kinga yake bora ni chanjo.
Ari wapi watoto wa Tanzania wote? Ni muda wako sasa wa kumpeleka mwanao akapate chanjo ya surua. Na dalili zake ni kutokwa na vipele na kikohozi kikavu. Peleke mwanao akapate chanjo. Usizembee, naweza kapelekea kifo kwa mwanao. Chukua tahadhari mapema. Twende!
Amesimama vyema Waziri Ummy kukomesha surua. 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 Sasa kuanzia leo imefika kikomo, na watoto wote kuanzia leo wakapate chanjo. Surua sasa imefika wake mwisho.
Mimi naitwa Magdalena Kulwa, nawaleta watoto wangu ili waje wapate chanjo kwa ajili ya ugonjwa huu. Kwa saba watoto wengine, lakini nimewabeba, wa kwangu ni wawili. Tutakuwa wa familia moja. Nawaambia, nawakaribisha tu waje wapate na wenyewe chanjo. Wasiwapeleke kabisa. Mimi hapa nimetoka kazini ndo nimewaleta waje wapate chanjo. Kuna ugonjwa ukali sasa hivi. Wengine watoto wanawapeleka kwenye wakina waganga, lakini ugonjwa kama huu hawezi wakapeleka kwenye waganga. Nawakaribisha tu waje wapate na wenyewe chanjo.
Hello, ninasema